Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Imebisha hodi leo katika kitengo maalum kabisa, kitengo cha radiolojia. Tunaenda kuonana na daktari, atatuelezea zaidi. Idara hii ya radiolojia inahusika na mashine gani hasa na zinasaidiaje wananchi wa Tanzania hasa wa nyanda za juu kusini. Na kama mnavyoelewa sasa hivi tuko katika rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mheshimiwa amesisitiza sana kuhusu tiba utalii. Tiba utalii inafanyikaje? Ndo hivi sasa tunaenda kuona kuna tiba mtandao. Tiba mtandao ni nini? Iko hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Inafanyikaje? Fatana na sisi uende ukaonane na daktari, na tiba hii inawasaidia hadi watalii wa nje. Ukijua kabisa kwamba hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya iko mpakani mwa nchi jirani mbalimbali ambazo imezizunguka. Nchi hizi zinawezaje kuhudumiwa katika hospitali hii ya kanda? Utaenda kufahamu kwa mtaalamu ambaye tunaenda kumuona. Fatana nami. Kama ilivyo kawaida, mpenzi mtazamaji, leo tuko na daktari bingwa katika idara ya radiolojia. Daktari ataenda kutuelezea leo kuhusu mashine za CT scan, MRI na mashine nyinginezo. Kamera yetu ya Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya imemfikia leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kaa tayari kabisa kuweza kujua ni mashine gani zinazopatikana katika idara ya radiolojia katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Karibu daktari.
Asante.
Wapenzi watazamaji wangependa wakufahamu wewe ni nani na unahusika na nini hasa?
Mimi naitwa Cecilia Ngatunga, ni daktari bingwa wa radiolojia na pia ni mkuu wa idara katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Hapa tuna mashine nyingi ambazo tunatumia kupima wagonjwa. Ni mashine ambazo zinatoa picha zinazotuonyesha jinsi mwili wa mtu ulivyo. Kama kuna changamoto yoyote tunaweza tukaiona, na kama hakuna shida pia tunaweza tukatoa taarifa hizo kwamba hamna tatizo ambalo limeonekana.
Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu, wamesikia kwamba mna hizo mashine ya MRI na CT scan kwa kuanzia.
Ndiyo.
Mashine hizi zinafanya kazi gani? CT scan ni mashine gani na MRI ni mashine gani? Kwa kuanza basi tuanze na CT scan, ni mashine gani mtazamaji angependa kufahamu?
Mashine ya CT scan ni mashine ambayo inatumia mionzi katika kupata picha, lakini pia imeunganishwa na mfumo wa kompyuta ambao mfumo huu unatusaidia kuweka uelekeo wa sehemu gani ya kumpima mgonjwa, lakini pia ni kiasi gani cha mionzi ambacho mgonjwa anahitaji kulingana na sehemu anayopimwa, umri na uzito na pia lengo la kile kipimo. Halafu tunapoipa sasa taarifa ile kompyuta kwamba toa kiasi hiki kwa mgonjwa, kipimo kikishapima ni kiasi gani cha mionzi kinatakiwa kwenda kwa mgonjwa, ile mionzi inatumwa kwa mfumo huo wa kompyuta kwenda kwa mgonjwa, halafu taarifa zinarudi kwenye kompyuta, ndio tunaona picha. Kwa hiyo ile mionzi inapoenda kwa mgonjwa kule kwenye mashine anakuwa kitanda kinatembea. Kwa hiyo tunaweza tukampima mgonjwa sehemu mbalimbali za mwili, tunapata vipande tunasema slices ambazo tunaweza kuona sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo mashine ya CT scan yenyewe hasa kupata picha tunahitaji mionzi ya x-ray.
Kwa upande wa MRI ni mashine ambayo inatumia mfumo wa sumaku na mawimbi ya redio. Kwa hiyo mgonjwa anapoingia kwenye mashine, sehemu ya mwili wake inawekwa kulingana na ile hali ya usumaku ulioko ndani. Alafu mawimbi ya redio yanatumwa ili sasa kuleta mabadiliko katika mwili ambayo yatatuonyesha picha zitakazotufanya tutambue vitu tofauti tofauti katika mwili wake. Kwa hiyo mashine ya CT na MRI vinafanana katika picha ambazo zinatoka kwamba zinaonyesha sehemu mbalimbali za mwili. Utofauti ni katika kila kimoja kinatumia nini. Kimoja kinatumia mionzi ya x-ray, kingine kinahitaji hali ya usumaku, alafu mionzi hiyo mingine inapelekwa kwa mtu ili kuweza kupata picha.
Daktari, umetuelezea kuhusu wanufaika wa huduma ya mashine ambazo mnazitoa, lakini watazamaji na wasikilizaji wangependa pia kufahamu, je, ni wateja gani au wanufaika gani ambao hawawezi kupata hizo huduma ambazo mnazitoa kutokana na labda mashine zenu zinavyohitaji?
Ndio. Wagonjwa ambao ile hatuwezi kabisa kuwafanyia vipimo tukianza na mashine ya MRI ni wale ambao walishawahi kuwekewa vyuma katika miili yao au alikuwepo wakati kuna mlipuko wa bomu na kuna vifaa ambavyo viliingia, vipande ambavyo viliingia mwilini, ama aliwahi kupigwa risasi na hatuna uhakika kama risasi ilitolewa au haikutolewa. Lakini pia kuna wale ambao wanawekewa vifaa kwenye moyo ili kusaidia mapigo ya moyo, nao pia hawawezi kuingia kwenye mashine. Inatokea kwamba anaweza akaingia pale tu tunapokuwa na taarifa ya kimaandishi ambayo inaonyesha kifaa alichowekwa kinaweza hakitaleta madhara atakapoingia kwenye mashine. Kwa hivi inaitwa MRI compatible instruments. Hivyo akiwa anayo na document anayo, tunaweza kumuingiza. Changamoto ni nini? Tumeshasema kwamba ni mashine ambayo inatumia sumaku. Kukiwa na vyuma, tunajua vyuma vina mahusiano na sumaku. Kwa hiyo unavyomuingiza kwenye mashine, kuna nafasi ya kile chuma kutoka kikavutwa na ule usumaku ulioko kwenye mashine. Lakini pia vile vifaa ambavyo vinasaidia moyo kufanya kazi vinaweza vikawa na mwingiliano, kwa hiyo vikaharibu utendaji kazi. Na kwa upande wa CT scan, karibu wagonjwa wote wanaweza wakapimwa. Kwa sehemu ya vyuma, vile vyuma ambavyo ni vizito vinaweza vikazuia kuonekana vizuri kwa ile sehemu ambayo unataka kupima. Hapo ndo tunaweza tukapata shida, lakini vitu vingine vyote mgonjwa anaweza akafanya. Kwa hiyo wale ambao wanashindwa kuingia kwenye MRI kwa vifaa ambavyo wanavyo mwilini, basi tunaweza tukawapima kwenye CT scan. Kuna swala la wajawazito. Ukipita kwenye idara yetu, vyumba vingi vya mashine vina alama kwamba kama ni mjamzito toa taarifa. Kwa nini? Kwa upande wa CT scan, kwenye mionzi hii ya x-ray ambayo inatoka, tunasema tuna wasiwasi na madhara ambayo yanaweza akatokea kwa mtoto ambaye yuko tumboni, kwa sababu yeye ndo mwili wake unatengenezwa. Kwa hiyo ni rahisi mionzi kuleta shida. Sasa je, wagonjwa wajawazito hawafanyi kipimo? Hapana. Kuna wengine ambao wanafanya. Pale tunapoona maisha ya mama yana hatari fulani ambayo tunataka tuitambue, huwa tunafanya hii kipimo. Na tunapofanya, tuna vitu ambavyo tunatumia kuzuia mionzi isifike eneo lile ambalo mtoto yupo. Kwa hiyo kwa wajawazito tunawapima pale tunapoona kwamba kipimo chetu kitaenda kuokoa maisha ya mama na yule mtoto aliyoko tumboni, tunatafuta namna nzuri ya kumlinda ili Asifikiwe na mionzi. Kwa upande wa MRI napo tunaangalia, je, hiki kipimo kina umuhimu sana wa kufanya? Kama kina umuhimu tunafanya, na chenyewe hakina madhara ya mionzi kama ilivyo kwa CT scan. Na wakati mwingine tunapotaka, labda tumepata viashiria kwenye vipimo vingine kwamba kuna madhara fulani ambao au kuna mtoto ana changamoto katika maumbile ambayo alionayo lakini hatuoni vizuri, tunaweza tukatumia MRI kupima. Kwa hiyo anaingia mama, lakini lengo ni yule mtoto aliyoko tumboni kumpima ili kuweza kuona kama ana changamoto yoyote, na hivyo wale ambao wanamhudumia mama na watakaomhudumia mtoto akizaliwa waweze kujiandaa namna ya kumhudumia. Na imetokea kwa watoto wengine ambao operations zimefanyika akiwa bado muda wake wa kuzaliwa haujafika, kwa kutumia hivi vipimo kuweza kutambua zile changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Na kwa watoto wadogo tunapendekeza zaidi kufanya kipimo cha MRI sababu hakina mionzi kama ilivyo kipimo cha CT. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo nimesema kwamba CT iko vizuri zaidi kuliko MRI. Kwa hiyo inapotokea kwamba MRI haiwezi kutoa majibu mazuri kama CT, basi atafanya CT, lakini vingi tunapendelea kwamba afanye MRI. Na watoto tunapowafanyia vipimo huwa tunawapa dawa wale wadogo ambao hawezi kutulia, tunawapa dawa za usingizi na anakuwa chini ya uangalizi wa daktari maalum kwa ajili ya kufuatilia kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunawapa dawa akilala, ndio tunaweza tukafanya kipimo na kuweza kupata majibu mazuri na hivyo kuendelea na huduma anayotakiwa kupata.
Majibu haya daktari, ambayo mmekwisha kuyapima ya mashine ambazo mlizo nazo hasa MRI na CT scan tunaongelea sasa hivi, majibu yanatoka baada ya muda gani?
Ndio. Majibu kwanza, napenda watu wafahamu tunapofanya vipimo hivi CT scan na MRI zinatengenezwa picha nyingi, picha za sehemu mwili zinakuwa picha nyingi ambazo zinatumwa sasa kwa madaktari wahusika ambao ni sisi madaktari bingwa wa radiolojia. Tukishazipokea hizo picha tunaanza sasa kuzichambua, kusoma taratibu, alafu tunaandika ripoti. Kwa upande wa CT scan tumeweka muda wa masaa 48. Hii ikijumuisha zile siku ambazo tunaenda weekend kwa wagonjwa ambao sio wa dharura, yani kwamba ana changamoto yake ambayo anaendelea na matibabu, tunatumia muda wa masaa 24 mpaka 48. Lakini kwa wagonjwa ambao ni wa dharura, labda amepata ajali ya kichwa, anatoka damu, ni lazima tutoe majibu mapema. Kwa hiyo ndani ya saa moja mawili anakuwa ameshapata majibu. Au wagonjwa ambao wamepata shida ya kiharusi, ili daktari ajue anamtibia vipi, lazima tutoe majibu mapema. Kwa upande wa MRI yenyewe majibu yanatoka kati ya masaa 24 mpaka 72 kulingana na zile picha zinazotengenezwa, na ni kipimo ambacho kinatumia muda mrefu. Kwa mgonjwa anakaa muda mrefu kwenye mashine, na anapo majibu amini picha zinapokuwa tayari zinaenda kwa daktari, alafu daktari anaanza kuzifanyia kazi. Mwanzoni tulikuwa na wagonjwa wachache, kwa hiyo tulikuwa tunaweza ndani ya siku hiyo hiyo au masaa 28 kumaliza kutoa ripoti, lakini kwa sasa hivi tuna wagonjwa wengi, kwa hiyo tunapima kulingana na muda ambao mgonjwa amefika, kwamba aliyetangulia anapata majibu yake kwanza, lakini pia na hali ya mgonjwa. Yule ambaye anaumwa sana, basi majibu yake yatatoka mapema kabla ya mwingine ambaye hali yake sio mbaya sana.
Daktari, watazamaji wangependa kufahamu pia kuhusu faida, maana mtu amesikia tu kwamba unaweza kupima, lakini mtazamaji mwingine anasema sinaweza nisipime tu, au anaandikiwa na daktari anasema mimi sihitaji kipimo chenyewe kupima.
Ndio.
Mtazamaji unamwambia nini sasa? Kuna faida gani za kupima vipimo hivi vya CT scan na MRI?
Okay. Kupima ni kuzuri. Kuna vitu ambavyo vinaonekana Unaweza ukatolea majibu, lakini vitu vilivyoko ndani ya mwili tunahitaji vitu vya kutusaidia kuona ili tuweze kujua ni kitu gani. Kwa hiyo unapoweza kutambua kitu ambacho kiko ndani kinasumbua, ni rahisi kupata matibabu sahihi na kwa wakati. Kwa hiyo tusibaki na ile kwamba ninahisi itakuwa kitu fulani. Tuondoe hisia, tuwe na uhakika kwamba nina tatizo fulani. Lakini pia unaweza ukafikiria kwamba bila kipimo ninaweza kuendelea na matibabu, lakini pale sehemu ulipo, lakini inawezekana kwamba tatizo ulilonalo hapo ulipo halitaweza kupata utatuzi, unahitaji kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ili kuweza sasa kupata matibabu yale ambayo yako sahihi kwa wakati na kwa ujumla wake, ni vizuri kufanya vipimo.
Mpenzi mtazamaji, chunguza afya yako. Afya yako ni mtaji. Mtaji wa leo pia utakusaidia pamoja na kesho. Daktari umetueleza hayo, lakini tu watazamaji wangependa kufahamu zaidi na wasikilizaji. Na vipimo hivi vya MRI na CT scan vilianza kutumika lini katika hospitali yenu ya rufaa ya kanda ya Mbeya?
Vipimo hivi kwa upande wa CT scan tulianza toka mwezi Mei mwaka 2019 na yalikuwa ni mageuzi makubwa ya kimatibabu kwa sababu tulikuwa na wagonjwa wengi ambao tunawapa rufaa kwa sababu ya kukosa kipimo, lakini baada ya kuanza kukitumia tukaona mafanikio yake. Wagonjwa waliweza kupata majibu na wengi wakakuta kwamba wanaweza kupata tiba hapa hapa hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Lakini tukaona bado kuna wengine ambao tunawapa rufaa kwa sababu tunakosa kipimo cha MRI. Tunashukuru serikali kupitia Wizara ya Afya ikafanya mchakato tukaweza kupata mashine ya MRI. Mashine ya MRI tumeanza kutumia mwezi wa 8 mwaka 2023 na nao pia umeleta mafanikio makubwa. Na sasa hivi katika hospitali yetu tuna madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi wengi ambao wanaweza kutoa huduma katika mazingira haya tulionayo. Kwa hiyo hizi mashine ambazo tunazitumia zimekuwa msaada sana wa mwendelezo wa matibabu ya wagonjwa.
Watu wengi daktari wamekuwa na imani potofu hasa na mashine hizi ambazo zimekuwa zikitumia mionzi au radiolojia. Watazamaji kwa kuona mashine hizi ambazo umeziongelea hapo wanaweza wakapata hofu. Mwingine ataogopeshwa labda na maneno ya mtaani mengi yameongelewa.
Ndio.
Ungependa kuambia nini sasa watazamaji ambao wanatutazama na wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa hivi?
Naomba nitoe rai kwa wale wanaotusikiliza na wanaotutazama. Mashine hizi zinavyotengenezwa zinafanyiwa tafiti kubwa kwamba viwango vya mionzi ambavyo vinatoka ni vile ambavyo vitatusaidia kupata majibu bila kuleta madhara. Mpaka sasa hata kwa hapa sisi ambapo tumefanya vipimo hatujapata madhara ya mionzi ambayo kwamba tafiti zimefanyika alafu yakatolewa majibu kwamba kuna watu walipata changamoto kwa sababu ya mionzi. Kwa hiyo vile viwango au tunasema dozi ambazo zinatolewa ni ambazo zina manufaa kwa mgonjwa lakini hazileti madhara, ila kujikinga ni muhimu. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa mfano wanaofanya vipimo, watu wanasema mbona tukija idarani kwenu kuna vitu mnavaa sijui nini. Sisi tuko kwenye mionzi kila siku. Wagonjwa wote wanaokuja sisi tunakuwa tunawahudumia. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi tujilinde kupunguza vile viwango vya mionzi ambavyo vinatufikia. Lakini kwa vile ambavyo mgonjwa anapata, sio kwamba atapimwa kila siku. Na anapofanya vipimo, kwa mfano anapofanya kipimo cha CT, haturudii mara kwa mara ili asipate hizo dozi ambazo ni kubwa.
Kwa hiyo wale ambao wanaamini ukifanya kipimo cha x-ray unapunguza muda wa kuishi, si sahihi. Dozi ambazo zinatolewa hazina madhara hayo ya kupunguza muda wa kuishi. Nafikiri kuna mambo mengi katika jamii ambayo tunatakiwa kuyafanya, chakula, mazoezi, nini, ili atusaidie katika kuwa na maisha marefu.
Watazamaji na wasikilizaji wamefahamu kuhusu mashine za CT scan na MRI. Watazamaji wangependa kufahamu katika idara yenu kuna mashine gani tena nyingine ambazo mmekuwa mkizitumia katika idara yenu ili waweze kuzifahamu.
Okay. Mashine nyingine tulizonazo, tuna mashine ya x-ray, x-ray za kawaida. Hii ndio radiolojia ilipoanzia kwenye mashine za x-ray, na sasa hivi tunatumia mashine ambazo zimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo tuna mashine ya digital x-ray kupima, ndio kipimo cha mwanzo kutaka shida za kifua, shida za viungo tunafanya hapo kwenye x-ray, na hata mgonjwa wa dharura kipimo cha kwanza huwa kinakuwa ni x-ray. Halafu pia tuna mashine ya fluoroscopy. Ni mashine ambayo imetokana na x-ray, lakini yenyewe iko mbali zaidi na mfumo wa video. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kinapima kitu ambacho kinaendelea wakati huo. Kwa hiyo tunakitumia zaidi katika mifumo ambayo tunasema mifumo inayotembea au mifumo ambayo ina kama mifereji au mipira, kwamba unaingiza dawa alafu unapima x-ray unaona. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa ambao wana matatizo labda kwenye mfumo wa mkojo, tunaweza tukafanya kupitia mashine hii na kuangalia kwamba hakojoi vizuri, tatizo liko wapi, au ana maumivu sehemu fulani ambayo inahusiana na huo mfumo wa mkojo, basi tunaweza tukafanya kipimo. Kuna wale ambao wana matatizo ya uzazi, tunasikia kupima mirija ya uzazi, hicho ndio kipimo mashine ambayo tunatumia kupima. Kwa hiyo tunaweza tukaona, tunaweka dawa, tunaona vizuri kizazi kilivyo, kama kuna changamoto au hakuna, lakini pia tunaweza kuona kwenye ile mirija ya uzazi kama iko sawa au kuna shida ambayo madaktari wanaohusika na afya ya wanawake wanaweza kutibia. Lakini pia tuna kipimo cha mammography. Ni mashine ya x-ray ambayo iko maalum kwa ajili ya kupima matiti. Ni kipimo ambacho kinasaidia kuona dalili za awali za saratani ya matiti. Tukiweza kupata majibu mapema ya kwamba kuna viashiria vya saratani, basi mgonjwa anaweza akatibiwa na kupata kupona kabisa. Lakini tunapokuta kwamba saratani ya matiti ikiwa katika stage ya mbali inakuwa ngumu kutibia. Kwa hiyo wale ambao wana aidha historia kwamba ana ndugu ambaye alishawahi kupata saratani ya matiti au ameona mabadiliko yoyote kwenye matiti yake, basi tunashauri aje. Hiki kipimo sio lazima uumwe, unaweza ukafanya, hasa wale ambao umri ni zaidi ya miaka 40, unaweza ukaja ukapima, tukaangalia kama kuna hizo dalili au viashiria vya kwamba unaweza ukawa na saratani ya matiti ili utibiwe na kuweza kupona kabisa. Pia tuna mashine za ultrasound. Hizi ni mashine ambazo zinatumia mawimbi ya sauti kufanya vipimo. Hivi hasa tunatumia kwenye kupima tumbo, tunatumia kwenye vimbe ambazo ziko karibu na ngozi. Pia tunapima hata watoto wachanga kuangalia kama kuna shida kwenye ubongo, tunaweza au kwenye mfumo wa kichwa tunaweza kutumia kupima. Na mwisho tuna mashine ambayo bado hatujaanza kutumia, tuko kwenye utaratibu wa kuweka sawa mazingira yake. Ni mashine ya kupima kinywa, tunaita OPG machine, kwa ajili ya wagonjwa wale ambao wanahudumiwa idara ya meno au idara ya Masikio na koo wanaweza wakatumia hii mashine hiyo. Karibuni tutawaambia wananchi kwamba tumeanza kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo tunaweza tukakiona kama mpangilio wa meno ukaonekana wote, na kama kuna shida mahali basi madaktari wanaweza kutoa matibabu.
Daktari, tunashukuru sana kwa kutuelewesha na kutupa faida pia za mashine ya CT scan, MRI na mashine nyingine za radiolojia.
Ndiyo.
Pia watazamaji wangependa kufahamu kuna huduma mpya ambayo pia sasa mnatoa, mnaita tiba mtandao.
Ndiyo.
Watazamaji wangependa kufahamu hiyo tiba mtandao iko wapi na inafanyaje kazi na inawasaidiaje katika kazi zenu?
Sawa. Huduma ya tiba mtandao ni kwamba teknolojia imekuwa, tunaweza tukafanya mawasiliano ya sehemu ambayo iko mbali. Kwa hiyo mgonjwa sio lazima awe hapo hapo. Kwa hiyo kwenye tiba mtandao ni pana, inahusisha idara tofauti tofauti za tiba, lakini kwa upande wetu wa radiolojia ni kwamba hospitali ambazo zinatuzunguka, serikali na wizara imesambaza mashine nyingi kwenda maeneo hayo, lakini tuna changamoto ya wataalamu. Kwa hiyo ili kusaidia kwamba mashine ziendelee kutumika na wagonjwa waweze kupata majibu, ukaletwa huu mfumo wa tiba mtandao kwamba zile hospitali wakishafanya vipimo wanaweza wakatuma kwetu ambako wataalamu wapo, tukatoa ripoti ya hivyo vipimo, tukarudisha majibu kule ambako mgonjwa yupo. Kwa hiyo mgonjwa hajatembea, picha zake zimetembea na taarifa zake zimetembea. Kwa hiyo sisi tunaona picha, tunaweza tukashirikishana na madaktari ambao wanahusika na ile taaluma ambayo mgonjwa ana changamoto, alafu tukarudisha majibu kwenye hospitali husika. Kule wanaweza wakaendelea na matibabu au wakamrifaa mgonjwa kulingana na kile ambacho kimeonekana. Kwa hiyo imekuwa ni njia rahisi ya mawasiliano. Kwa hiyo hii huduma kwa upande wa kwetu Nyanda za Juu Kusini, hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda Mbeya imeunganishwa na hospitali ambazo ziko huku, hospitali ya mkoa wa Iringa, hospitali ya mkoa wa Njombe, hospitali ya mkoa wa Rukwa, tumezoea kusema Sumbawanga. Hizi zote zinaleta mawasiliano. Kuna hospitali nyingine ambazo taratibu zinaendelea kuziunganisha na hospitali yetu, lakini pia hospitali ya kanda ya Mtwara nayo imeunganishwa kwetu. Lakini pia sisi tunaweza tukawa na changamoto na labda kitu ambacho tumekiona kwa mgonjwa, tunaweza tukatuma hizo picha kwa hospitali ya taifa au zile hospitali maalum kama hospitali ya Moyo JKCI au Moi au Ocean Road, na kuweza kujadiliana nao na kupata majibu ambayo tunampatia mgonjwa ambaye tuko naye hapa.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba kwa ufupi tu umefahamu kidogo kuhusu tiba mtandao. Na umeona ni jinsi gani tiba mtandao inavyomsaidia mgonjwa. Mgonjwa anaweza akafika mpaka Muhimbili, lakini yuko Sumbawanga, lakini amefika mpaka Muhimbili, ameona na mabobezi mpaka madaktari wengine wakubwa kabisa, lakini ni picha inatembea. Mgonjwa yuko pale pale, lakini kinachotembea ni picha. Kwa hiyo tumeona ni faida gani iliyoko ndani ya tiba mtandao. Mpenzi mtazamaji, usikae mbali, tunaendelea zaidi. Daktari, tungependa kwenda kuona huko mnapotoa huduma hizi za tiba mtandao ili watazamaji waendelee kufahamu zaidi.
Ndiyo. Karibuni.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ndo tumefika katika Ile sehemu wanaoitolea tiba mtandao. Kama unavyomwona daktari ndo ametufikisha katika kile chumba. Je, mtazamaji uko tayari kufahamu tiba mtandao inatumikaje, inasaidiaje? Na wewe hapo ulipo, je, unaweza kusafiri? Kama huwezi kusafiri, tiba mtandao ipo kwa ajili yako. Kaa tayari kufahamu, je, tiba mtandao inafanyaje kazi?
Okay. Sawa, karibuni sana kwenye chumba cha tiba mtandao. Kuna mifumo ya TEHAMA ambayo inatumika katika kufanya mawasiliano. Tuna seva ambayo imefungwa na wizara, lakini pia tuna mfumo wa kamera na TV ambayo tunaweza tukafanya mawasiliano na hospitali nyingine. Kwa hiyo hapa tunaweza sisi tukakaa kama mkutano na wale wenzetu wakakaa, alafu tukafanya majadiliano. Lakini kwa upande wa picha tunatumia tu kompyuta zetu, kwamba picha wale wanatuma kwa kama tunavyotuma email. Kwa hiyo kuna mfumo huu ambao wanatuma picha, alafu sisi huku tunapokea. Kuna coordinator ambaye anapangia picha kwa wataalamu, alafu sisi tunatolea majibu. Tukimaliza tunarudisha majibu kule zilipotoka. Lakini tukipata changamoto, basi tuna uwezo wa kuzituma kwenda, kama nilivyosema mwanzo, hospitali ya taifa au kwenda kwenye hospitali maalum kama kulingana na changamoto ambayo tumeiona kwa mgonjwa.
Sawa sawa. Watazamaji wangependa kufahamu, je, picha ndo mkishatumiwa hivyo, mnawezaje kuwasiliana? Mnakuwa mnaonana, mmesema pale kuna kamera, wangependa kufahamu wakaviona kwa kuviona.
Ndio. Ndio. Sawa. Kama tunafanya kikao, kamera inayotumika ni hiyo hapo, alafu hapa kwenye skrini sisi tunawaona wale walioko sehemu nyingine na wao wanatuona kwenye skrini zao. Lakini pia kama kuna picha ambayo tunahitaji kuzungumza na wenzetu, basi na yenyewe inaweza kuonekana na tukaweza kubadilishana mawazo na taaluma ambayo tulizo nazo. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, mlianza kutumia lini tiba mtandao?
Okay. Mazoezi ya awali ya tiba mtandao yalianza mwezi wa 8 mwaka jana 2023, ambapo tulipata wataalamu walikuja ambao walikuwa wamepewa hiyo kazi ya tiba mtandao na kutuunganisha na hospitali nyingine, tukafanya nao vikao, na baada ya hapo zoezi lilipofanikiwa mwezi huo wa 8, basi tukaanza kupokea picha na kuweza kuzifanyia kazi.
Daktari, ni rai gani sasa unatoa kwa Watanzania na watu wa nyanda za juu kusini?
Asante. Mimi napenda ni wataarifu wanaotuangalia, wanaotusikiliza wasiwe waoga na masuala ya vipimo. Hicho cha kwanza, kwamba wanapopewa taarifa kwamba kuna vipimo wanatakiwa wafanye, tunawakaribisha. Kuna mazingira ambayo mtu anaweza akaogopa, kwa mfano kwenye kipimo cha MRI kiko kama chumba, mwingine anasema nakuwa kama vile naingia kwenye jeneza. Sisi tunakuwepo na kuna namna za mawasiliano ambazo tunakuwa tunafanya, mgonjwa anakuwa amelala vizuri na kipimo kinafanyika vizuri. Na ile ya kusema kwamba kupunguza urefu wa maisha ni watoe hofu, hatuna kitu kama hicho. Lakini vile vile tusizoee kujitibia wenyewe bila kufata wataalamu na wakaweza kutusaidia, kwa sababu matatizo yanaweza kuwa makubwa zaidi. Na wakazi wa nyanda za juu kusini na hata wale wa nchi jirani tunawakaribisha. Hospitali yetu kwa sasa hivi ina vipimo vingi ambavyo vinaweza vikatoa majibu na kuna madaktari bingwa wengi ambao wanaweza kutoa huduma zile wanazohitaji. Kwa wale ambao watapimwa na itaonekana wanahitaji rufaa, basi watapata namna nzuri ya kupewa rufaa kuelekea kwenye hospitali wanazotakiwa kwenda.
Tunakushukuru sana daktari.
Asante.
Asante sana. Watanzania na watazamaji wangu pia wasikilizaji, matumaini yangu ni kwamba umefaidika na elimu ambayo tumepatiwa leo kuhusu mashine za radiolojia. Na pia mtazamaji uliokuwa unaogopa, unapata hofu kwamba ukija utapata mionzi au ukija basi unaweza kwenye kile chumba cha MRI na CT scan, basi ukifungiwa mle unaweza ukapata matatizo. Umemsikia daktari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ondoa hofu, fika hospitalini, chunguza afya yako uweze kupata matibabu yaliyo sahihi. Na pia mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana wewe uliotoa muda wako kututazama sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Nisikusahau wewe msikilizaji wetu. Nakushukuru sana. Niliyokuletea matangazo haya ni mimi Felista Saria. Tunakukaribisha katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Ijue hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya inaendelea kukuletea vipindi kemkem ili uendelee kufahamu hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya ina mashine gani, inatoa matibabu gani, je, ina watu gani waliopo ndani ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Karibu mpaka wakati mwingine, kwa heri.